Mapambano ya kimataifa dhidi ya uharamia nchini Somalia yamejikita zaidi katika kuwafungulia mashtaka maharamia na kuhamasisha jeshi la wanamaji. Lakini ili kupata chanzo kikuu cha tatizo, shirika la Umoja wa Mataifa la kukabiliana na uharamia katika pwani ya Somalia sasa linalenga kulisaidia taifa hilo katika kukabili umaskini na ukosefu wa kazi ambao umetajwa ndio chanzo kikuu cha vijana kujiunga na uharamia.
Wakati tunapanua mandate ya hiki kikundi, hayo ndio majukumu ambayo tutayachukua kusaidia, tukiungana kusaidia, umesikia tukisema capacity building, kuwaelimisha na kuwezesha nchi ya Somalia kuchukua jukumu ya usalama wa bahari yao, na wale wenye ambao watalengwa na hizo kazi ni hao vijana. Tukisema tukichukua majambo kama Coast Guard ile ambayo sisi wenyewe tuliweza kufanya juzi, wale ambao wataweza kufanya hiyo wakielimika, wakielewa ni hao vijana.
Kupungua kwa uharamia mwaka jana katika pwani ya Somalia, ambayo kwa muda imekuwa kitovu cha uhalifu wa baharini, inapaswa kuchukuliwa kwa tahadhari. Serikali ya Kenya kwa ushirikiano na shirika la Umoja wa Mataifa la kukabiliana na uharamia limeeleza kuwa juhudi za pamoja za kukabiliana na uharamia zimesababisha kupungua kwa kasi kwa mashambulizi ya utekaji nyara, lakini bado kuna vitisho.
Tumeweza kupiga hatua kuweza kukabiliana na hawa magaidi. Hadi sasa kuna usalama kule Bahari Hindi. Hiyo inatusaidia sana kama taifa, sababu vitu vingi sana tuna import kutoka kule nje, na wakati tunakuwa na hawa magaidi pale inaharibu uchumi wa taifa letu.
Ingawa uharamia wa baharini uko katika viwango vya karibu sufuri kwenye ufuo wa Somalia, kuna hofu ya visa hivyo kuongezeka iwapo nchi ya Somalia haitakuwa thabiti.
Siku za usoni huenda tukawa na shida hii, sababu bado tuna vijana wengi kule Somalia hawana matumaini, hawana kazi, na huenda wakaendelea wasipojiunga na Al-Shabaab, wanaweza rudi kule Bahari Hindi tena waanze vituko waliokuwa wanafanya pale mbele.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kukabiliana na uharamia katika pwani ya Somalia liliundwa mwaka 2009 kufuatia azimio la Baraza la Usalama. Shirika hilo huleta pamoja nchi, mashirika na makundi yanayohusika katika vita dhidi ya uharamia. Mashambulizi yanayohusishwa na maharamia wa Somalia yalifikia kilele mwaka 2011 wakati matukio 237 yalirekodiwa. Idadi hiyo ilishuka kwa kasi hadi 14 pekee kati ya mwaka 2015 na mwaka 2020. Kushuka kwa kiasi kikubwa kukizingatiwa kama matokeo ya juhudi za pamoja za kupunguza uhalifu baharini. Visa vya uharamia katika pwani ya Somalia bado ni donda sugu. Hata hivyo, chanzo ambacho kimeonekana kuchangia zaidi imetajwa kuwa ni umaskini na ukosefu wa kazi kwa vijana katika nchi ya Somalia. Hata hivyo, serikali ya Kenya pamoja na mashirika mengine yanajizatiti katika kukabili swala hili. Hoba Abdi, VOA, Nairobi.